السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد دائما لله, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi, tuko katika faslu shurutu sihhatul khutbataini, sharti za kusihi khutba mbili, tukazieleza zile tulizowafikiwa kuzieleza. Tukiendelea pale tulipokoma, anasema umeshuruti sihhatil khutbataini aidan, na miongoni mwa kusihi khutba mbili vile vile anasema antakuna arkanuhuma bilarabiyya. Sharti ya kusihi khutba mbili ni kwamba zile nguzo zake ziwe ni kwa Kiarabu. Nguzo tulisema himdi, sawa, ama athanau lillahi, ile alhamdulillah, as-salatu ala rasul sallallahu alayhi wasallam, qira'atu ayata min alqur'ani, alwasiyatu bittaqwa, addu'a bilmu'minina. Sasa nasema na miongoni mwa sharti za kusihi khutba antakuna biarkanuhuma bilarabia, zile nguzo tano tulizosema ziwe zitapatikana katika lugha ya Kiarabu. Yani anakusudia wa in kana alkhatibu wassami'una a'jamiyina la yafhamunaha, hata ikiwa wale anayetoa ile khutba mwenyewe pia hafahamu kile anachokizungumza, wala wale wanaosikiliza pia nao hawafahamu kinachozungumzwa. Sawa. Wa in kana alkhatibu wassami'una a'jamiyina la yafhamunaha fa in lam yuhsin alarabiyya ahaduhum wa lam yumkin ta'allumuha, sawa, khataba wahidu minhum alarkana ghayra alaya bilisanihi wa amma alaya fayati fiha ma marra fil Fatiha. Anasema ikiwa mathalan kama tunavyoona katika msikiti mingine watu hutubu hapa juu kwa hutuba ya Kiswahili, ni sawa, haina shida ile. Nasema maneno mengine yazungumzwe kwa Kiswahili haina tatizo, ile upambanuzi, kusherehesha khutba, kuifahamisha, lakini yale mambo matano, ile alhamdulillah, salatu wassalam, iwe ni Kiarabu, sawa, usikum bitaqwallah, iwe ni Kiarabu, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, iwe ni Kiarabu, Allahumma fil lilmu'minina wal mu'minat, iwe ni Kiarabu. Haya mambo matano. Sasa yuwasema mwenye kitabu, ikiwa mathalan yule anayehutubu hajui Kiarabu na hakupata wakati wa kujifundisha Kiarabu, ikiwa yote atashindwa kuyaleta kwa Kiarabu, lakini isipokuwa aya lazima ilete kwa Kiarabu, aisome kwa Kiarabu, si kutafsiri kwa Kiswahili. Aisome kwa Kiarabu, kisha kama atatafsiri itakuwa ni mambo, ina mambo mengine haya. Hii ni miongoni katika sharti za kusihi khutba. Nyingine, isma'uhuma 40, ni lazima yule ambaye kwamba anayehutubu atoe sauti kiasi cha wale watu 40 ambao kwamba waliotakikana ili kusihi khutba wawe watakuwa ni wenye kusikia bila kutumia mukabiri sauti. Wacha hii, alhamdulillah tuna hizi microphone na hizi speaker, alhamdulillah ulimwengu umeendelea. Lakini mathalan tuko pahala ambapo kwamba hakuna au stima zimepotea, yule khatibu atoe sauti ya kiasi ya watu 40 kusikia, si sauti kubwa. Hapa laini ya kwanza, ya pili, ya tatu huwa bila shaka ishafika watu 40, tuseme kama 30 ama ni 22 hapa. Laini ya pili tu ishafika watu 40. Sasa ni kiasi tu, ukiwajua mimbar kiasi hapa tusikie, si alhamdulillah alhamdulillah wa salatu wassalam, ukatoa sauti ndogo kabisa, hawa watu 40 wasiposikia itakuwa haiswihi khutba. Bi an yarfa'a al-khatibu sawtahu bi arkanihima, sawa, ni yule khatibu ainue sauti yake mpaka zile nguzo tano zisikike, sawa, watu 39 akiwa yeye kama khatibu itakuwa ni watu wa 40. Kisha sema wala budda min al-isma'i bil-fi'li la bil-quwwati ittifaqan, Sawa. Fala tasihu alkhutbata ma israri alkhatib bi arkani alkhutbatayn. Kwa hivyo ni lazima yule khatibu atakuwa awe ni mwenye kutoa sauti na kutoa kwa ishara ili kushiria, yani ili kusudi wale walioko pale wawe ni wenye kusikia. Vile vile anasema katika sharti nyingine za khutba, an takuna khutbatu ba'da dukhuli waqti dhuhuri, ni lazima ile khutba ya Jumaa ikitolewa uwe wakati wa dhuhuri ushaingia. Si ya dhuhuri yaingia saa 6 na dakika 45, khatibu naye wa khutubu saa 6 na dakika 30, hii haiwezi kuswihi. Anasema fa in khataba qabla dukhuli alwaqti lam tasih aljumaa, law atakhutubu yule mwenye kuhutubu kabla ya wakati kuingia wa dhuhuri, basi ile khutba ikusihi, na kama khutba ikusihi na maana swala Jumaa pia nayo haikusihi. Sharti nyingine, an yakuna alkhatibu dhakara, yule khatibu ni lazima awe mwanamume, hatuwezi kuhutubiwa na haiswihi khutba ya mwanamke wakati wa siku ya Jumaa akija akihutubia, ni lazima yule mwenye kuhutubu awe ni mwanamume. Kisha vile vile sharti nyingine, wuquu alkhutbataini, ni ile au zile khutba mbili kupatikana katika sehemu ambayo kwamba autani almujammiina, sehemu ambayo kwamba watu wanaoishi, kama tulivyotangulia kule kusema kwamba Jumaa haiwezi kuswihi kwa msikiti ambao kwamba uko kando na mji, sehemu ambayo kwamba watu hawaishi, labda wamejenga msikiti Manyonyoni na mbele ya Manyonyoni, sehemu labda mashamba tu wamejenga tu msikiti ambao kwamba hakuishi watu, lakini watu siku ya Jumaa watoke hapa waende hapo tosali Jumaa kisha warudi, waache mji huku kisha waende kule, haiwezi kuswihi. Lazima Jumaa pale inaposwaliwa kuwe ni sehemu ambapo kwamba watu wanapoishi. Hizi ndio baadhi au miongoni masharti ya kusihi khutba mbili. Tukimaliza mlango huo, tunaingia katika salatul jamaa wal janaza. Tunaingia katika salatul jamaa, swala ya jamaa, na vile vile tunaingia katika swala ya janaza. Tunajua ndugu zangu Waislamu, salatul jamaa ni je, ni wajib kwa wanaume? Je, ni fardhu aini? Kila mtu mwenyewe binafsi lazima aswali jamaa yeye kama yeye, ama ni fardhu ya kifaya, wengine kuswali jamaa haina haja wengine kuswali? Je, mtu ambaye kwamba yuko nje ya msikiti na akasikia adhana, akasikia iqama na akasikia watu wanaswali na asije kuswali salatul jamaa, ni ipi hasara au ni ipi hukumu yake? Ndugu zangu Waislamu, salatul jamaa ni wajib, ni wajib, ni lazima lirijali, kwa wanaume. Na dalili ni nyingi sana za kutuonesha kwamba salatul jamaa ni wajib. Tuangalie hadithi ya Abdullah ibn Umm Maktum ambaye kwamba ilikuwa haoni, kipofu. Unajua kuna tongo, kuna na kipofu, si ndio? Tongo ni yule jicho moja labda alione, kipofu ni yule ambaye kwamba macho yote mawili. Alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio uone uzito swala jamaa. Kisha wewe unasikia adhana, unasikia ikama, waendelea na shughuli zako tu, waendelea na habari zako tu, story labda sabu zako na mambo mengine. Abdullah bin Ummi Maktum akamwambia Rasulullah, mimi nakaa mbali kidogo na msikiti wakati huo Madina, si sasa, na sina mtu kunileta katika salatul fajri. Kwa hivyo nilikuwa naomba swala zote naweza nikaswali, lakini fajri kwangu kidogo itakuwa ni mzito, naomba niswali nyumbani fajri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mtume akamwambia ni sawa, yeye ni binadamu pia yuelewa. Alipogeuka kwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, kisha akamuuliza, je, wasikia adhan? Akamwambia ndiyo, nasikia adhan. Akamwambia basi ni lazima uje swali jamaa.
Tumeelewana, si ndio? Madamu mtu anasikia adhan, imewajibika kwa yeye kusali salatul jamaa kwa msikitini. Na nyingine ni ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laqad hamamtu, wakati mmoja nilitamani, nilifikiria, sawa, niamrishe swala ikimiwe, kisha niamrishe baadhi ya wanaume wanikusanyie kuni, tuende tukachome kila nyumba ambayo kwamba kuna wanaume ndani yake na hawaji kuswali swala ya nini? Swala ya jamaa. Nini kilichomregesha nyuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Anasema ni kwa sababu ndani zile nyumba ambazo kwamba nitakazokwenda kuzichoma kuna wanawake ambao kwamba si lazima kuswali swalatul jamaa, kuna watoto ambao kwamba sio lazima kuswali swalatul jamaa, kuna watu wazima ambao kwamba sio lazima kuswali swalatul jamaa, kuna wazee wakongwe wale labda washapiswa ama hawezi tena kutembea, si lazima kuswali swalatul jamaa. Lakini lau ingelikuwa si hawa, basi ningelienda na zile nyumba zao zote nikaliziteketeza, ningelizichoma. Si kwamba hawaswali, la, ni kwa sababu hawaswali swalatul jamaa. Ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam afikirie mpaka jambo kama hilo kuchoma kama swalatul jamaa si wajibu? Sawa. Na kama hadithi ambayo kwamba tunasikia maarufu sana, hapana haiswi swala kwa yule ambaye kwamba yuko kando au pambizoni na msikiti na yosikia adhan na asije kuswali na jamaa, kwamba swala yake haitokubaliwa, na nyingi na nyingi na nyingi ambazo kwamba zinazotuonyesha kwamba salatul jamaa ni wajib lirijali. Swala jamaa ni wajib, lakini ni kwa wanaume peke yake. Wanawake wao hawana lazima kuja msikitini, bali ni bora zaidi wao kuswali wapi? Kuswali. Kuna ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tamna'u ima Allah ila almasajid, msiwazilie wanawake. Tena nyingine anasema fi waqti al-layl, msiwazilie wanawake kuja msikitini wakati wa usiku. Sayyidina Aisha anasema leo Mtume sallallahu alaihi wasallam angeliziona hizi hali ambazo kwamba ziko wakati wa kina nani? Sayyidina Aisha, bado wakati wa maswahaba radhiallahu anhu wa ardhahu, anasema leo Mtume angeliziona hizi hali angelisema kinyume, wazilieni wanawake wasije msikitini kwa hali zilivyobadilika. Abu Huraira wakati mmoja enda msikitini, amkuta mwanamama fulani ameenda amejifukiza udi nukia pita iwe shararua, yuenda zake msikitini. Akamwambia, uenda wapi? Na msikitini. Mwambie nenda mwanzo kaoge janaba, sawa, kisha urudi wapi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yote atakayejipaka manukato na kila atakapopita mwanaume akisikia, Allah anamwandikia madhambi kana kwamba amezini. Wewe umezini na wanaume wangapi? Nenda kaoge janaba, uvue hizo nguo, achana nazo, vaa nguo za kawaida ndio je msikitini. Yasemekana Sayyidina Umar alikuwa akiudhika sana, kwa nini mke wake akaenda msikitini? Hataki kabisa, hafurahii. Unajua watu wana wivu eh? Sisi tata tuna habari, usikia raha, mwambie uonaje chombo hicho? Sawa, mtumana mwenzake ama ameweka kwa status, ama mara nyingine waliidhu billah watu tuma kwa TikTok kabisa. Sawa, sema malikia wangu huyo, roho wa imani wangu, sijui na maneno mengineyo ambapo kwamba sasa Sayyidina Umar kawa hafurahi yani kama mwanamume yani yule ana wivu nini. Sana Umar katika watu maswahaba ambao kwamba walikuwa na wivu sana. Hata semekana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda al-Isra wal Mi'raj, alipofika kule mbinguni katika peponi, katika kutembezwa, akaonesha moja katika mahurul ain alikuwa kwamba alikuwa ni wazuri. Mtume akayomwangalia, Mtume akamuuliza Jibril, huu ni hurul ain nani? Akaambiwa Sayyidina Umar. Mtume akageuza sura haraka haraka, ambaye kwa nini? Ambaye mimi namjua Sayyidina Umar ana wivu sana. Kwa hivyo atafurahi nimwangalie. Aliporudi huku duniani akamweleza Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akalia sana. Akamwambia Rasulullah, mko ni wivu hata wewe pia? Hapana, haiwezekani, siwezi kukuonea wivu wewe. Kwa hivyo Sayyidina Umar akawa hafurahi mke wake kwenda msikitini, na akimzuilia ambaye wewe chunga, wataka kukhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema usiwazuilie wanawake kwenda msikitini. Sasa wewe wajua ama Mtume ndio wajua? Yanywea ni Mtume amesema, sio? Asemekana siku moja akatoka mapema yeye, lima salatul isha, naam, akaenda akajificha sehemu hivi, akavaa maguo kutisha tisha, kisha ile mke wake yotokezee yuenda msikitini, akamtokea akamshtua, akashtuka sana ule mke wake. Sasa wanawake anakuogopa na majini wewe, si namba 1 hapo. Akarudi mbio ule mwanamke, hofu wasiwasi. Saidina Umar huyo akaenda zake msikitini, akavua zile nguo, akaenda zake msikitini, akaswali isha. Yesubiri subiri mke wake atoke msikitini, kwa sababu yeye jua swali wanatoka.
Kaja zake nyumbani, kaja nyumbani mwana nyumba, ambapo kuna nani, mbona sijakuona msikitini? Mume wangu, yale niliyoyaona kama sikufa leo basi kuanzia sasa mume wangu, yale kwa kiniambia siende msikitini usiku, nimekusikiliza kwa roho, nasema alhamdulillah. Lile kwamba alikuwa analitaka nimefanya nini? Wangapi? Wallahi utasikia kesi mbaya mbaya. Mimi nimeelezwa wakati mmoja kitambo, mwanamke mmoja yomwaga mume wake yuenda tarawehe Ramadhani. Sasa kutaja mji. Yasema mimi naenda zangu taraweheni. Basi natoka yaje tu yuenda msikiti fulani. Kumbe mtu yachukua na gari haswa, si gari yake, gari ya abiria tu. Yuenda mpaka mahali fulani kuna lodging, yoteremka hapo yuingia. Ramadhani na miaga nyumbani yuenda wapi? Yuenda tarawih. Na ni mke wa mtu, si msichana, mke wa mtu na mwanamume wake ule huyo msubiri. Sasa ni Mwenyezi Mungu tu, mtu mmoja yupita hivi amuona huyu si ni fulani, mbona yuingia? Akamwona kama mara kwanza, kama mara ina maana huyu ni kazi yake. Nyumbani ameaga yuenda wapi? Yuenda wapi? Yuenda tarawih. Mimi nakumbuka tukiwa watoto, anasema kazi yangu moja akiniambia akija msikitini swala tarawih, anasema mara njia rahisi kwa na msichana wangu ni ile akija tarawiheni, kisha ana nyuzi yake mbinja ile, naita mbinja kupe sio? Akipita hapo yapiga ile mbinja yajua kwamba mimi nafanya nini, naitwa yuwatoka. Wana waliyadhu billah. Yaani kusema la kweli, bora zaidi mwanamke aswali wapi? Aswali nyumbani, ni kutoka katika wasiwasi na hali vile ambavyo kwamba zimebadilika. Ikiwa ni dharura, iko karibu na msikiti, kuna karibu kazini, haya ni masala mengine, lakini aache nyumbani kwake, aache shughuli zake, aje kwa ulimwengu wa sasa. Na lazima kuna alama tu swali hapo, utasema kwa nini ana hamu huyu? Ama yenda kuangalia ule, yenda kumwangalia ule imamu, ama yenda kuangalia ule muadhini, utajijazia wewe mwenyewe kama mzazi. Kwa hivyo inshallah tutaona kuhusiana na salatul jamaa kesho, salatul janaza nayo inayofungamana na salatul jamaa na salatul janaza. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sa'adallahu khatakum wa ila al-liqa.